Power. Bunge power. Bunge power. Tunasikizana tu kidogo hapa. Amesema, lakini maneno imenileta hapa leo ilikuwa ya CDF. Tuanze na hiyo maneno ya Isaac. Mtu amerusha kiatu umegonga William Ruto. Siku kama 4 zimepita. Wamepata suspect wanne ambao wanatuhumiwa kukuwa ndio wamerusha viatu na wamewapata in 24 hours. Tunasikizana hapo? Wamewapata in 24 hours. Mbunge wa Kasipul Were ameuliwa na wajamaa. Wamechukua masaa 24 kupata suspects ambao walimuua usiku. Sisi hata hatujui. Sisi vijana wa Gen Z tumekuwa hapa maandamano June ambayo ilianzishwa na hii bunge. Sema hii bunge.
Hii bunge.
Maandamano ya June 2024 ilianzishwa na hii bunge. Mtu asikuje kudanganya hapa. Sisi tumeuliwa pale kwa street, video ziko, picha ziko ambazo zimepublishiwa na BBC. Kila mtu anaona kama mchana. Ameona mwenye amepiga risasi, picha imechukuliwa, video iko. Wamewaona, wamejua ni wenzao, wamejua ni polisi, wamejua ni KDF. Wamefanya nini? Si walinyamaza? Si uchunguzi inaendelea? Na si uchunguzi itaendelea? Hii shirika inaitwa IPOA. Mnafaa mtuambie kwa nini mnacheza na pesa yetu. Hawa jamaa wanalipwa mshahara na ushuru yetu. Hawa jamaa wametuchezea mwaka mzima. Hawezi tuambia huwezi pata mtu aliua Gen Z mwaka mzima na kuna video na kuna picha. Sio jameni, ni ujinga? Sio ni utapeli?
Utapeli.
Sio ni upuzi?
Upuzi.
Shame on you William Ruto. Shame on you Kithure Kindiki. Shame on you IPOA. Nyinyi wote ni watu mnatuharibia wakati. Hamwezi kuwa in 24 hours mnapata mtu aliua MP gizani, lakini sisi mwaka mzima hamjatupea watu waliua vijana wetu. Hiyo ni upuzi. Sema upuzi. Hiyo ni upuzi na upumbavu.
Kabisa, toboa.
Kuna MP fulani anaitwa MP Bashir. Mtu mjinga sana. Anasimama kusema ati watu wanakufa kila siku, tunaomboleza na tunaendelea. Sio ni ujinga? Ujinga. Sema ujinga. Ujinga. Sasa sisi tuseme hata huyo MP alikufa, sasa na MP wanakufa kila siku, basi maisha isonge. Ama nyinyi mnasema aje? Hawa jamaa wanatuona nugu, sema nugu. Nugu. Hiyo ujinga hatutakubali tena. Tuingie hapa kwa maneno ya CDF. Kuna kitu ya CDF hapa hatujaelewana. Kiasi, kiasi. Hii maneno ni very serious. Wakenya wengi nimeona wako very clueless kiasi kwa maneno ya CDF. Mkiitwa pale kwa ofisi ya CDF, mnapewa soda, mnapewa mkate, mnaambiwa mseme CDF iko sawa. Na nyinyi wenyewe mnajua iko sawa. Kitu ya kwanza, hiyo public participation ya CDF haikugazetiwa. Si nyinyi mnakumbuka impeachment ya Gachagua? Si iliwekwa kwa gazeti zote? Hadi wakatuwekea karatasi hapo katikati ya kutuambia makosa yenye Gachagua amefanya na kwa nini ametolewa. Hii ya CDF mmeona? Hii ni upuzi inaendelea. Wacha nikuambie kwa nini hii CDF inafaa kuenda na nikupee suluhisho na kupea reason 10 ndio mjue sisi vijana Gen Z tuko na research na tumejipanga. Sisi sio hawa wazazi wanaenda kuimba wimbo huko kwa CDF. Ya kwanza, CDF ni unconstitutional. Sema unconstitutional. Unconstitutional. Haiko kwa katiba kwa sababu hii katiba haija recognize CDF, lakini ime recognize ugatuzi. Ugatuzi imekubaliwa na magavana wamepewa pesa. Hiyo pesa ya CDF ilianzishwa 2003 wakati hatukuwa na ugatuzi, hatukuwa na devolution. Saa hizi tuko na devolution. Kwa nini tunahitaji hiyo CDF? Jambo la pili, kazi ya MP inajulikana vizuri. Kazi yake ni kutengeneza sheria, kazi yake ni kurepresent watu wake, na kazi yake ni oversight. Sasa nyinyi mmepea MP pesa ya CDF, amesahau pale bungeni ndio kazi yenye mlimtuma. Yeye ameenda kushughulika na mamilioni ya pesa, amesahau pale bungeni anafaa kututetea. Hao watu mmejaza hapo kwa bunge, hao watu mafisi mmejaza hapo kwa bunge. Hakuna siku wanakaa kwa hiyo bunge kufikiria mwananchi wa kawaida. Kitu iko kwa kichwa yao asubuhi na mapema, kitu iko kwa kichwa ya Sudi, kitu iko kwa kichwa ya huyo mwingine anaitwa nani? Huyo umesema huyo na hao wengine wote.
Huyo Kasapuli.
Kitu iko kwa kichwa ya hawa jamaa ni CDF. Sudi anajiuliza asubuhi akiingia bunge, nitatoka hapa saa ngapi nikapiga hesabu ya mamilioni ya pesa?
Huyo mwingine mnamjua vizuri, jamaa wana huko Rift Valley. Hao wengine wa hapa Nairobi mnawajua. Watu hawatetei bunge, mnawachagua watu term 6. Kwetu leo tuko na mbunge wa Kitui West anaitwa Edith Nyenze. Huyo mama sijasikia mswada yote ya maana amepeleka pale bungeni, na mimi sitaki kiti ya MP ya kwetu. Huyo mbunge kitu iko kwa kichwa yake asubuhi na jioni ni CDF. Ajue vile ataiba pesa ya CDF na vile atatuharibia wakati. Kazi yake kubwa pale Kitui West ni kupaka rangi classroom na kutengeneza fence na gate. Hiyo ni upuzi gani? Sema upuzi. Upuzi. Hiyo ni upuzi. Na hawa wabunge wako pale parliament wengi, kitu kwa kichwa yao ni CDF. Wacha nikuambie kwa nini CDF tena inafaa kwenda. Hii ni reason ya tatu, tunahesabu pamoja. Hii pesa ya CDF inatumika kukampeni. Nyinyi mlichagua MP akakampeni. Mlimchagua akakampeni ama afanye kazi? Hawa jamaa asubuhi na mapema kila siku wanafikiria kukampeni. Na wanajua wako na pesa ya kukampeni. Mtu anapewa 170 million kila mwaka. Kwa miaka 5 amepewa around 700 million. Hiyo ni pesa inatosha kukampeni ama itoshi? Hawa jamaa mkiwatolea hiyo CDF, hiyo ujinga iko kwa kichwa yao inaisha na wanarudi kufanya kazi tuliwatuma. Reason ya nne, hii CDF iko outdated. Imepitwa na wakati kwa sababu kwa saa hii tuko na devolution. Ile kazi yenye MP anadhani anaweza fanya, hata hii magovernors tuko na wao wanaweza fanya. We need to devolve the functions za counties na tuwapee pesa wafanye hiyo kazi yenye hawa MPs wanafanya. Kama MP anataka kufanya development, aitishe kiti ya ugavana. Tukipeleka MP pale bunge ajue kazi tumempeleka ni representation, legislation na oversight. Kazi ya maendeleo waachie magovernors. Iende county na ingine irudi national government. Kiasi. Sijamaliza, tulia. Reason ya tano.
Hapo sawa.
Kazi za MP tunazijua vile nilisema. Wakae kwa kazi zao. CDF si kazi ya MP. Ya nane, kuna duplicity. Kazi ambayo CDF inafanya ni kazi inaweza fanywa na governors, ni kazi inaweza fanywa na Ministry of Education, ni kazi inaweza fanywa na Ministry of Interior. Hatukuchagua MP aende akatutengenezee police station. Hatukuchagua MP aende akatutengenezee ofisi ya chief. Afanye ile kazi tulimpea. Kenya is the only country in the world ambayo mnachagua MP aende akafanya maendeleo. Kwa countries zingine MPs wanachaguliwa kwenda kufanya kazi ya sheria. Hiyo ndio kazi kubwa na ya oversight imewapeleka pale bunge. Nani ata oversight pesa imeibiwa KEMSA? Nani ana oversight pesa speaker? Nani ana oversight pesa imeibiwa Ketraco? Nani aliangalia pesa ya ile upuzi ya Adani tulikuwa tumeletewa? Si bunge hii ilikuwa imenyamaza kwa mambo ya Adani. Kwa sababu kitu kwa kichwa yao ni CDF. Asubuhi CDF, usiku CDF, wakilala CDF. Hiyo upuzi tunafaa tukomeshe. Na nikimalizia, hizi pesa za CDF zinaweza tumika kupelekwa kwa counties na kupelekwa kwa Ministry of Education kutengeneza hii Kenya. Kibaki alituanzishia free primary education. Kutoka huo wakati hadi wa leo imepita miaka zaidi ya 20. Kibaki akianzisha free primary education ambayo nyinyi wote imewafaidi, hakuwa ameanzisha iishie hapo. Leo hii tunafaa kuwa tunaongelelea free secondary school education na free university and colleges education. Nyinyi hiyo maneno imewapita kwa sababu hao wabunge wanaenda pale kwa constituency kuwapea bursaries za 3,000, 5,000, wanadhani wanawasaidia. Wewe bursary ya 5,000 imekusaidia aje? Huko kwa shule ambao mtoto analipa fees ya 50,000. Huko kwa shule mtoto analipa fees ya 30,000. Umepewa bursary ya 3,000. Wewe unapigia huyo MP makofi. Imekusaidia aje? Lazima utafute 27,000 ujaze. Sisi tunasema, na mimi kama James Mulamba nasema, hii CDF tunamaliza, tunapeleka pale kwa Ministry of Education, watoto wasome free. This is not the first country in the world kukuwa na free education. Nyinyi mnasema free education ama bursaries?
Free education.
Mnasema free education ama bursaries?
Free education.
Hiyo upuzi ya bursaries tunamaliza leo. Mtu hataweka hema na ametumia budget ya 3 million kupeana bursary ya 500,000. Hiyo ni upuzi. Sema upuzi. Upuzi. Mtu hataweka ati ameweka DJ na ameweka public address system kupeana bursary ya 2,000. Hiyo ni ujinga. Sema ujinga. Ujinga. Watoto wetu wasome free. Na hii pesa irudi kwa counties na counties zipewe ile devolution ya functions ilibaki kwa national government irudishwe.
Hakuna vile national government inabaki na 85% ya pesa na county government zinapewa 15%. Hiyo ni ujinga, sema ujinga. Hii national government imebaki na 85%, counties zinapewa 15%. Kwa nini? Counties zipewe 40% of the budget. National government ibaki na 60%. Hata tunajua hiyo yenye national government inabaki nao ni ya kuiba. Nyinyi mnajua? Hatuwezi sema mahali Ruto amepeleka pesa hii mwaka moja imepita, lakini tunaweza onyesha mahali county government zetu zimepewa pesa. Katikati ya Ruto na county governments nani deserve pesa? Hii bunge hii iko na upuzi kwa sababu county government zikiambiwa ziongezewe pesa walikataa. Ilikaa miezi 6 National Assembly ikibishana na Senate kwa sababu Senate inataka kuongeza counties pesa na hii National Assembly haitaki. Yaani inakuwa leo Senate ndio inapenda devolution kuliko National Assembly. Hawa wabunge hawa wamesema watasitisha hizi proceedings za parliament kama hawatapewa CDF. Walikuwa wametishia kugoma wasiende bungeni kama hawatapewa CDF, lakini hawangegoma kwa sababu counties hazipewi pesa.
Kuna ndugu yangu alikuwa anaongelea hapa. Hii siasa nimesikia siasa ya juu mmepandisha juu. Mimi naanza na hapa Nairobi nikipandisha juu. Hapa Nairobi kama ni kuchagua viongozi, we have to think twice. Kwa sababu kuna time 2020, 2022 we lost a very important leader. Kwa sababu kama mimi mtu wa ODM tuliambiwa ati oh, kuna zoning, sijui tuwachie nani. And I'm not shy, I proud to say tungepatia Tim Wanyonyi hapa Nairobi. Then changes zingekuwa. Tungepatia timu hapa. Then kuna takataka zingine tunaona kwa slums huko hazingekuwa. However, hata ukisafisha hii Nairobi yote hapa town, but huko pali tunakaa, pali watoto wetu wanacheza kwa street, kwa court, kuna matakataka, hakuna maji. My friend, Nairobi is not in a good place. Nikiongezea hapo, Mr. Speaker, nikipanda hapa Nairobi 2027, hata mimi nikiwa kwa serikali, hata nikisupport kwa serikali, because mimi naishi hapa, siishi State House. Hapa Nairobi naona kama mimi kwangu nasema tu na declare mapema, mimi si Mluhya, lakini nitatembea na Tim Wanyonyi, na hiyo ni ukweli ndugu yangu. Ya pili sasa nikipandisha, Mr. Speaker,
Sure.
kuna siasa nimesikia watu wakisema hapa.
Hata hajamaliza dakika 2.
Unajua hii Kenya pale inaenda, kila mtu na haki yake na kila mtu anasema fikra yake.
Wacha tu aongee. Acha aongee.
Sasa ningekuja hapa mbele yenu wabunge wenzangu, nikiwaomba muniallow niseme fikra yangu, my opinion.
Eh, iko sawa.
Ndugu zangu, hizi loans tumechukua, and I want to talk to people from Western Region. Kuna loans zimechukuliwa hapa, kuna loan imechukuliwa hapa. Nani? Endelea, endelea. Sawa, thank you, thank you. Dada, ni sawa. Kuna loan zimechukuliwa kwa hii country. Na hizo loan we do ask Mr. President. Mumetuambia mumechukua 11 trillion. Mnatuambia mume budget mnalipanga hizi loan in every finance bill mkipitisha. My friend, nilikuwa napenda kuuliza rais, tumelipisha ngapi? Ile ya kuchukua mumetuambia 11 trillion. Na ngapi imelipwa? Ndio tujue hata kama tumechukua 11 trillion ni hii na hii na hii tumelipwa, ama kama tumebaki na 5 million, 5 trillion. Tujue kila mtu analipa 5 trillion. Mr. Speaker, hizi loan hata tukichukuliwa, there are some places we don't feel that loan. Na hata tulikuwa nasema juzi tumeona rais akiwa China. Na rais akiwa China akisema kuna loan hata wanataka kusikizana. In fact, ila ali explain hiyo barabara kutoka hapa ukimaliza hapa karibu na hii Waiyaki ukiendelea hadi Mau Summit. Hiyo barabara wakishajenga wataweka toll station. Miss every Kenyan ukipita hapo na gari kuna toll station utakuwa unalipia. We have no problem with that, Mr. Speaker. But transparency is very important. We are not going to follow this government blindly. I as a Kenyan, I'm saying, Mr. Speaker, Mr. President, however we are supporting you, tell us, hii finance bill inakuja saa hii because tuliona Wakenya wakikufa, tuliona youth wakikufa, hii inakuja. How are you going to compensate those youth walikufa?
Sisi tunasema hivi, Mr. President, hata Mbadi akipanga, Mbadi ni Mjaluo kama mimi, na sisi we are proud kwa sababu signature ya pesa. We know sahi, Mr. President, signature ya pesa inalala Homa Bay. As much signature ya pesa inalala Homa Bay. Kuna barabara zingine we are demanding as people of Western Region. Hii train SGR mnatuambia. Ninaona wengine wanasema vile wanatuambia ni different vile rais amesema. Rais anasema isijui inajengwa na bilioni ngapi, wengine wanatuambia bilioni ngapi. And those are transparency we need. Watuambie wanajenga, lakini wakijenga hii ya Kisumu waweke class kidogo because we are not going to kama hii watu wa Mombasa kama sawa itafika. We need kama ni business class, hata ile kitu Wajaluo wanapenda ikue, wasichana wanacheza cheza hapo katikati, unaona namna hiyo. Hiyo tunasafiri tukiona. Mr. Speaker, nikimalizia, there's something hapa bunge kwa sababu watu wameongea.
Best information haikuangi watu wengi, nakuanga wachache, nyinyi mko hapa. Sasa maneno inanileta mbele ya hii kikao ni maneno ya CDF. CDF court ilipitisha kwamba it's unconstitutional. Ruto hafai kuchukua wanabunge wanafanya public participation ghushi ya mama wa soko wenye wanabaiwa soda na mkate, alafu wanapewa fomu zijazwe. Ndio maana hii kikao iko na petition ya kwamba tutapeleka kwa judiciary, hiyo public participation iahirishwe ama irudiwe upya. CDF haiwezi kuwa ati inawekwa kwa katiba, hiyo ni ukora mbaya sana. Sababu kitu moja mnafaa kujua kwa katiba yetu, a constituency is not a development entity. Hapo hakuna maendeleo inakuanga, hiyo is just a representative entity. Hapa ni kuwakilisha, si kwa maendeleo. Devolution is at stake, na tunaona nyanyaswa na baba anasikia kulia. Unajua heri uweke nini msichana wa baba mimba na uruke kuliko undermine devolution. That's how serious he is with devolution. Heri uweke Winnie Odinga mimba na uruke kuliko ucheze na devolution. Amekufa nao sana.
Tumemalizia.
So wewe Ruto, tunajua hii maneno unataka kufanya na wabunge hapa.
Tumemalizia.
I do want to challenge one Otiende Amollo. Wewe ndio uko kwa hiyo committee.
Ni hapa hivi nilikuwa na record hiyo interview.
Ukiletea public participation na wabunge usijaribu. Don't dare. That thing is very unconstitutional. A ward is the basic development unit in this country, not a constituency. Tukubaliane hivyo. Na hii bunge ya wananchi, hiyo ndio kitu ya kwanza tuliongea wakati ilikuwa inaanziwa. Ni inaitangwa kutoa uongo kwa serikali, kuleta kwa raia wa kawaida. Hakuna venye CDF inaweza kuwa inawekwa kwa katiba. Hao na tunanyamaza. Hao mbunge kazi yake si kujenga choo, si kujenga shule, just oversighting, legislation and representing. Hakuna kazi ingine. Nikimalizia saa hii wana Nairobi, giza imeingia. Giza imeingia na vitu mbaya sana zinaenda kuendelea. Nimetoka hapa Kilimani. Nilikuwa nauza uji hapo karibu na mjengo. Sasa wasichana wenu wameingizwa kwa magari, wanaenda kukula mafi. Wanaenda kulishwa mafi na wazungu na wa Nigeria. Sasa hata Mchinese ameingia kwa hii game. Hata sasa heri wa Nigeria na wazungu walikuwa wanakulisha mafi yao. Sasa Mchinese anakulisha mafi ya umbwa yenye inalala na hawa wasichana. Na kuna serikali hapa. Huyo msichana ameangalia hana option nyingine isipokuwa kukulishwa mafi hapa. Na tukiongea maneno kama hiyo mnaona kama ni mzaha. Sasa kama mzazi uko hii Nairobi na hujui msichana wako anafanya kazi gani, uombe sana anafanya kazi mzuri. Hapa Kilimani my friend, masaa hiyo usiku yenye inaendelea, wasichana wanakulishwa mafi ndio aweze kulipa rent. Mambo mbaya sana yanaendelea kwa nchi na tuongei. Hapa kuna Wachinese wameajiri wa Kenya, ukichelewa unalalishwa chini, unapigwa viboko. Tuko kwa nchi gani hii? Tuko kwa nchi gani hii? Hiyo ndio mambo mtu kama MP anafaa kuwa anaongea ya kwamba hakuna venye foreigner kama Mchinese anaweza kuja hapa kama ni contractor anapewa, ni contract anapewa kujenga barabara ajenge. Si kila saa hii Mchina ako na kinyozi, ako na casino, ako na bar, anakulisha wasichana mafi. Na tuko na ma MP. Hii yes, it is a free economy, lakini hii free economy lazima tulindwe. We must be guarded by our government. Tuko na uchungu sana. Tuko na uchungu sana. Serikali tafadhali, nyinyi ma MP, hiyo ndio kazi yenu. To legislate Bills zenye zinazosaidia raia wa Kenya. Si watu wanateswa hapa. Sasa ukienda kwa madereva wa Uber wanalalamika, wananyanyaswa. Ministry of Transport haiongelee hiyo. Mpaka hata wengine wanasema wanataka kuja bunge wananchi walete hiyo malalamishi yao hapo. Hii mchezo hatutaki kama Gen Z. Hii mchezo hatutaki. Na sisi tumeona implementer. Tumeona implementer, bulldozer tumeona. Tumeona Matiang'i. Tumeona Matiang'i. And we have suspended all manner of reasoning. Hakuna venye mna sasa tunaanza kuengage hivi back and forth ati huyu alifanya. You are not reasoning at all. Mpaka kwa debe. Mpaka kwa debe. Sema kama Gen Z wa bunge la mwananchi, mimi niko hapo, hii gurudumu ya bulldozer lazima isonge mbele until further notice. Bunge power. Bunge power. Na wanabunge, hiyo CDF inatoka hapo. Hiyo hamkai nayo. Hiyo hamkai nayo. Hamkai nayo. Ya kwamba unakusanya milioni 10, unaenda kwa soko unanunua mama soda, alafu unapeana pesa ya 500. Zingine sasa zote kazi yako ni kuvuta cocaine hapa Kilimani na kwenda Dubai kutamba malaya Pakistan. Sasa hata ati wabunge wamepanda class mpaka wamechoka na wasichana wetu wanasema I want a Mexican beach.
Piga ua.
I want a Colombian beach. Na pesa ya CDF. Hiyo tunatoa. Hiyo tunatoa. CDF is a constitutional. Na bunge imepeleka petition hiyo, public participation mnachezea itolewe ama ianzishwe upya. Na hata I don't know what you are negotiating about. I don't know what you are negotiating about. CDF is a constitutional. Na hiyo baba hiyo mulika. Baba hiyo mulika. Anamulika na macha nikwambia Junet Mohamed, wewe ndio unaanzia hiyo wing. Ati mnataka ati CDF hiyo hamkuli. Hiyo hamkuli. Nikimalizia, hii nchi iendelee mbele na sisi kama hiyo timu ya opposition tunaona tuko na maplayer wazuri, tuombee hiyo confusion isikue pale, tamaa isiingie pale, na Wamunyoro tamaa isimuingie, tunamuombea sana sana huyo mtu.
Na Kaluma.
Wamunyoro tamaa isimuingie, tunamuombea. Asante sana.